Matamko ya ubaya. Sasa mtu kama ana nguvu za giza anatumia kwa ajili ya kumaliza kabisa. Alikuwa na mtoto, mtoto anaenda vizuri darasani, wa kwanza kila siku, anatoa shuhuda kanisani kila siku. Wakaambia tutakuona. Mwenzake darasani akachukua akamkata nywele. Baada ya mwezi mmoja, aliyekuwa anakuwa wa kwanza akawa ngapi? Wa sifuri. Akiingia darasani anamwona mwalimu, anaona kama amekaa kijiti kinaongea mbele, akaacha shule. Ninaongea kuhusu laana, naongea vitu ambavyo vipo. Ndoa yake ilikuwa nzuri, wanashikana mikono, wanatembea pamoja na mume wake kwa raha. Wakaona wivu watu, wakatamka laana juu ya ndoa. Mume wake mwambia habari za asubuhi, anaona mwambia unanitukana, eh? Zinaanza 10 asubuhi. Inaitwa laana. Laana zipo na watu wanaishi kwenye laana kwa sababu ya kutamshi. Lakini na habari njema kwako, Yesu Kristo alikuja kuvunja laana zote, na ndio maombi ya leo.